Ukiachana na masakata mengine ambayo yanaendelea kuhusiana na swala la usajili, kuhusiana na ile dili la Morrison na mengine ambayo yamekuwepo kama dili mjini, ndio stori kubwa zinazozungumzwa. Tuachane na hiyo, ni kwamba tuangalie pia kwenye harakati hizi hizi za usajili. Kumekuwa na mambo mengi sana kwa baina ya hizi klabu, kwa maana kwamba Young Africans na Simba kuna mvutano mkubwa sana unaoendelea, wakati Simba wakijinasibu kuweza kumnasa Bernard Morrison, upande wa pili wenyewe pia walikuwa wakijinasibu kuweza kumpata kiongozi Senzo Mazingisa. Lakini usajili wa mwaka huu umekuwa wa moto sana. Lakini kukumbusha nyuma kidogo, msimu wa 18 19, najua unakumbuka ule usajili wa msimu wa 18 19 kwa Simba kumsajili striker wa Ndanda, alikuwa ni Vitalis Mayanga nadhani, lakini kabla ya hata hajaanza kuichezea ama kuchezea usajili wake ukafa juu kwa juu, sababu tu Mayanga kuto kujiunga na Simba ilikuwa ni juu ya mgawanyiko wa vigogo wa klabu hiyo kuhusu usajili wake uliodaiwa haukukidhi kiwango cha kucheza timu hiyo, ila ikabidi achwe na alishasaini pia mkataba wa kupewa shilingi milioni 10 za usajili. Wakati huo Simba ikiendelea na Patrick Aussems Mzee Uchebe yule ambaye anadaiwa kwamba huenda akatoa upande wa pili wa Young Africans. Yote hayo tu ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaendelea kuchukua nafasi, lakini sasa tukio hilo limerudi tena Msimbazi mara baada ya vigogo wa klabu hiyo kudaiwa kwamba wamegawanyika juu ya usajili wa mshambuliaji wa KMC Charles Ilanfya ambaye amesajiliwa ili kwenda kupambania namba na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Kutokana na ubora wa nyota hao wawili atakaowakuta, Ilanfya atakuwa na kazi ngumu ya ziada kupata namba na kucheza, huku taarifa zikisema kwamba hata usajili wake ndani ya Simba umezua gumzo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya mabosi wa Simba ni kwamba mchezaji huyo pia amewagawa wajumbe wakiona sio sahihi pia kutua Simba inavyohitajika kufanya makubwa kwenye anga za kimataifa, na hivyo ikaonekana kama sio usajili sahihi. Sasa cha kujiuliza ni kwamba nani aliyefanya usajili wake, lakini kabla ya usajili pia hawakujadili ama ilikuwaje? Ni moja ya mambo ya kujiuliza pia. Ndio soka letu la Tanzania, bado tuko kwenye uratibu na namna ya kuweza kulikuza kufikia pale ambako mambo yanakwenda vizuri. Charles Ilanfya ni mchezaji mzuri, lakini si wa kuingia Simba kipindi hiki ambacho tunapambana kupata mafanikio ya kimataifa. Usajili unaenda ama unaendelea hivyo, tuone itakavyokuwa, maana kusajili mchezaji si sababu ya kushindwa kumtoa kwa mkopo na sehemu nyingine. Chanzo hicho ambacho pia kutoka Simba kilizungumza kuweza kutueleza, na hapo nimemnukuu ama nikinukuu chanzo hicho kilikuwa kinazungumzia mgogoro huo ambacho kilichoweza kuibuka, lakini endelea kumnukuu, maamuzi ya mwisho yatakuwa kwenye kikao cha bodi ya kurugenzi ambayo itakutana wakati wowote, maana sio kusajili mchezaji ambaye anaenda kukaa benchi ama jukwani kabisa, amesema kiongozi huyo kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba. Jina lake pia ameomba liweze kuhifadhiwa, na hiyo kwa heshima kubwa zaidi tunaamua kulihifadhi. Simba imeshamalizana na mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka 2, ingawa hawajatangaza, huku uongozi wa KMC ukiweka wazi kumalizana na Simba juu ya mchezaji wao aliyekuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja. Hakuna kiongozi wa Simba aliyepatikana kutolea ufafanuzi juu ya taarifa hiyo, kwani afisa mtendaji mkuu Senzo ambaye pia aliaga rasmi klabuni hapo na msemaji wao Haji Manara walipopigiwa pia simu na kuzungumzia usajili huo wa nyota wao wapya, simu zao pia ziliita bila ya kupokelewa. Hata hivyo, pia mchambuzi wa soka na nyota wa zamani wa Young Africans na Taifa Stars Ali Mayai Tembele alizungumzia usajili huo pia kudai ni sahihi kwa Simba, kwani wanahitaji mshambuliaji mdogo, kwani umri wa Kagere na Bocco ni mkubwa, hivyo alitaka mtu mwenye damu changa. Na mnukuu hapa Ali Mayai wakati akitueleza ukweli na uchambuzi sahihi kuhusiana na usajili wa Charles Ilanfya kuelekea Simba Sports Club, hasa kipindi hicho kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia msimu wa 2021. Na mnukuu hapa anasema ni mshambuliaji mzuri na anapambana, hii inaonekana kama akipewa mwendelezo mzuri kwa sababu bado ni kijana na anaweza kukaa muda mrefu. Hata Kagere na Bocco walianza wakiwa vijana mpaka kufikia walipofika, ambaye amezungumza Ali Mayai Tembele na kuongeza kuwa Simba walijaribu kwa vijana kwenye ushambuliaji kumsajili Adamu Salamba ambaye pia naye alikuja kuwapa changamoto Bocco na Kagere, lakini hawakumpa muda nadhani. Na hichi ni moja ya vitu ambavyo amevizungumza na kwa halisia nadhani vinaendana na viko katika wakati, lakini pia kuendana na kile ambacho kinazungumzwa na kuwa katika moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vitaendelea kuwa katika taarifa zetu mbalimbali kuweza kuzifahamu, lakini pia kuwa moja ya watu ambao utazipokea na kuweza kujua Kinachoendelea pia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kile ambacho kipo na mustakabali mzima ambao yanaweza kuwa na maamuzi, lakini taarifa ngumu zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaweza kuwa na mustakabali juu ya yoyote ama chochote ambacho kitakuwa katika taarifa zetu mbalimbali. Hivyo ni moja ya vitu ambavyo nadhani kila mtu pia atakuwa na mchakato wa aina yake kuweza kufahamu, kujua na kuweza kufikia katika mwafaka ambao unaweza kuwa ni mustakabali mkubwa ambao unajadiliwa na kuweza kufikia kwenye maamuzi ambayo mwisho wa siku pia yanaweza kuwapa mwendelezo mzuri wa matokeo ambayo yametoka kuyapata katika msimu wa 19 na 20. Simba wamefanikiwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kunako msimu huu wa 19 na 20, lakini pia wamefanikiwa kuweza kumaliza kuwa mabingwa kwenye kombe la FA, na hivyo pia waliweza kunyakua ngao ya jamii mapema kabisa wakati msimu ukiweza kuanza. Kwa hiyo nadhani ilikuwa na mwendelezo huu, anataka kuwa na wachezaji ambao wanafahamu kiu, lakini pia mahitaji ya Simba, lakini wachezaji wenye shauku ya kuweza kupata matokeo muda wowote. Charles Ilanfya wakati akiwa KMC alikuwa na matunda mazuri, amefanya vizuri, alikuwa na wakati mzuri sana kuweza kuwaofa ama kuweza kuwapa matokeo pale walipokuwa wanahitaji. Ni striker ambaye ana njaa na mabao na mara zote alionekana uwanjani kuweza kukamia kuweza kuyapata matokeo, na hivyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaniongezea nafasi ya kuweza kuliona hili, lakini pia kupata tafasiri na kufahamu kwa kiasi kikubwa ni wapi ambako tunaelekea, nini ambacho kinastahili kuweza kuwa kama sehemu ya mustakabali mzima wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi upande wa KMC, ambao wenyewe pia nilimsikiliza kiongozi wao wakati anaeleza kinagaubaga kuhusiana na hali halisi ya ukweli. Ni kwamba alitangaza kusema kwamba tayari wameshakwisha kumalizana na tafuta hiyo taarifa hapa kuweza kukuunganishia na kuweza kuangalia namna na jinsi ambavyo itakuwepo. Unaweza kuisikiliza pia na ukafahamu kile ambacho kinaendelea kwa upande huo kwamba Charles Ilanfya rasmi ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Mpaka sasa hivi ofa ambayo ilikuja rasmi ilikuwa ni ofa ya Simba kwa Charles Ilanfya ambayo tumeikamilisha jana, na kuanzia sasa hivi, kuanzia tarehe 3 jana, Charles Ilanfya ni mchezaji wa Simba. Tayari tumeshakamilisha taratibu zote na hilo limemalizika, lakini hakuna ofa nyingine yoyote ambayo imekuja kwa mchezaji wetu. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti, lakini hakuna kitu chochote ambacho kimekuja rasmi kwamba kuna mchezaji huyu tunamhitaji zaidi ya Charles Ilanfya. Hakuna chochote ambacho kimekuja.
Vipi kuhusu suala la dili la Ibrahim Ajibu kuja kwa mkopo KMC?
Kwa sasa hivi sidhani kama tutakuwa kwenye nafasi ya kuweza kulizungumzia hilo, lakini kama ikitokea hivyo baada ya kila kitu kukamilika, tutakuwa kwenye sehemu ya kuweza kulizungumzia, lakini kwa sasa hivi hatuko kwenye sehemu ya kuweza kulizungumzia.
Kwa hiyo hilo dili lipo.
Kuwepo kwake itategemea sasa na kitu ambacho na jinsi ambavyo nimekuambia. Kwa sasa hivi hatuwezi tukalizungumzia kama lipo au halipo. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa usajili utakapofika, tutaweza, yani tutatoa majina yetu ya wachezaji ambao tutakuwa tumewasajili aidha kwa mkopo au moja kwa moja, na tutajua.
Ni Walter Harrison, meneja wa klabu ya soka ya KMC, akizungumza na Zainab Rajab. Kumbuka unasikiliza Kipenga, tupo hapa hadi saa 3 kamili za usiku. David Kampista nikiwa na Godlisten Muro, na tuendelea kukujuza ripoti za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini wakati tukizungumzia masuala ya usajili, Godlisten Muro,
Yeah.
leo nimemtafuta mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga ambaye alikuwa safarini na nataka tushare naye mengi zaidi kuhusiana na usajili, hasa kwa vilabu vya Simba, Yanga, Azam pamoja na Namungo ambazo ukiangazia hizi ndio klabu ambazo zimekaa kitaswira za kuvamia soko kwa nguvu zaidi kuliko vilabu vingine.
Yes. Very sure.
Sasa mtaalamu, tuambie kwa kile ambacho unakiona hivi sasa kinafanyika kwa Simba Sports Club, Namungo ambazo hizi ni timu ambazo zitawakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa, lakini kwa Yanga pamoja na Azam ambazo zina bato kurejea kwenye ubora wao kwa ajili ya msimu ujao. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki kinachofanyika hivi sasa?
Ya, kwa namna ambavyo sajili zinafanyika hususan kwa upande wa klabu kama ya Simba na Namungo, tutawatazama ni namna gani ambavyo wao wanaviandaa vikosi vyao, kwa maana kwamba kushindana kwa hapa nyumbani pamoja na kwenye level ya kimataifa. Na moja kati ya eneo ambalo watu wengi watakuwa wanaitazama ni eneo la klabu ya Namungo, namna ambavyo wanaweza wa maintain, kwa maana kwamba kuwabakisha baadhi ya wachezaji wao ambao wamekuwa bora katika msimu wao huu wa kwanza wa ligi kuu. Mfano wachezaji kama wakina Lucas Kikochi ambao tumekuwa tunawataja sana, ukiongeza mtu Kama Blaise Bigirimana ambaye pia amefanya vizuri sana, ukimchukua Laurent Lusajo ambaye pia amekuwa na ubora mkubwa sana. Hawa ni baadhi ya wale wachezaji ambao wamekuwa wanatajwa, ingawa tumekuwa tunasikia taarifa za mchezaji kama Balola, si ndio? Nurdin Balola amekuwa anatajwa kwamba huenda kaenda ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutaiangalia Namungo kama wanaweza wakawa maintain hawa wachezaji wao na namna gani ambavyo pia wanaweza kuongeza wachezaji wengine ndani ya kikosi chao ili kuifanya timu iwe shindani, kwa maana kwamba ku maintain nafasi yao kwenye ligi kuu, lakini pia ushiriki wao wa kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho utakuwaje. Kwa hiyo nafikiri picha Namungo inakaa hapo. Ukisikia mchezaji kama Shiza Kichuya anatajwa kwenda Namungo, unaweza ukasema kama mchezaji tutasema kwamba ka drop, lakini kwa experience ambayo anayo na ule ubora ambao anao, ana fit kwenda kucheza Namungo na kuna kitu ambacho atakiongeza, kwa sababu saizi ndani ya Simba Kichuya ameshindwa kucompete kwenye namba. Au ukiangalia kwenye position ambayo yeye anacheza, watu kama kina Deo Kanda, watu kama kina Hassan Dilunga, wakina Miraji Athumani wako pale, watu kama kina Luis Miquissone, si ndio? Wakina Francis Kahata. Ni ngumu sana kwa Kichuya kuweza kuingia kwenye kikosi, hata pia style ya uchezaji ya kocha ambayo anaitumia, kwa maana kwamba mfumo, kwa sababu saizi Simba haichezi tena natural winger, watu wakikimbia kimbia, ni watu ambao wana uwezo wa kana mpira, wachezaji ambao pia wana uwezo wa cut in kuja kwenye eneo la midfield na vitu kama hivyo. Kichuya yeye atahitaji space aweze kukimbia, apigiwe mipira mirefu, kitu ambacho ni tofauti kabisa na vitu ambavyo mwalimu Sven anaonekana kuwa anavihitaji. Kwa hiyo ukimchukua pia Tyron Santos, huyu ni beki wa kati. Kwa upande wa Tyron inawezekana Simba hawawezi kumwacha moja kwa moja hapa kutokana na issue za mikataba na vitu kama hivyo, lakini kwenda kumpeleka Namungo naona ni kama changamoto nyingine kubwa sana kwa upande wake, kwa maana kwamba kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kuichezea. Ataenda kwenye ile timu bado watu watamtazama yeye kama aje kuwa catalyst kwenye lile eneo, kwa maana kwamba aje kuwa bora zaidi. Anaweza akafiti kwa sababu kuna fact moja ambayo Mwenye Zahera aliwahi kuizungumza. Ukitoa Simba na Yanga ambazo huwa zinakuwa zina makocha ambao wanatoka barani Ulaya, hizi timu nyingine nyingi tofauti wao huwa wanategemea zaidi ubora wa mchezaji. Yaani kuna lile eneo ambalo tunasema inawezekana Kichuya ameshindwa kuperform kwa sababu majukumu anayopewa na kocha Sven Kichuya anashindwa kuyatekeleza, kwa sababu ndio maana kuna muda anamdrop, kwa sababu Kichuya